Tazara, kiukweli nimeonja ladha nyingi sana, lakini ya kwako imekuwa ni sumu kwangu, na muda wangu wa kuwa hapa mimi umeisha. Muda si mrefu narejea Dar es Salaam. Utakuwa tayari kuongozana na mimi? Maana kuishi bila wewe na siwezi kabisa.
Unajua wakati mwingine riziki inakuja pasipo wewe kutarajia. Sasa kama umesema wewe Madam G, mimi Batazari ni nani nikatae?
Shida nahofia kazi yangu ninayoifanya. Hivi kweli utaweza kuivumilia?
Si unajua tunaishi kwa sababu ya pesa.
Kama umeweza kunikubalia hilo, baba, maisha yako yamebadilika kuanzia sasa. Yaani jione wewe ndio partner wangu, yaani Madam G ni wewe, wewe ndio mimi. Fanya kama unaona, yaani yale maokoto yote yale makusanyo makusanyo unayoyaingiza baba, benki kuu ni wewe.
Kweli?
Sinaga shombo mimi, alafu sinaga ahadi za uongo uongo.
Yaani haki ya Mungu natamani hiyo safari tungeiahirisha sasa hivi.
Fanya kama ndo limeshakamilika hiyo.
Sawa, mimi nasubiri utendaji.
Sasa hamna neno.
Haya.
Mali, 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 umetufanya wafalme waofu, watumwa wa tamaa. Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto, hofu ya tanda hadharani, machozi moyo.
Mie Mr. Bade.
Ai, jitahidi unaweza. Ehe. Wacha wewe. Haya, hivi ya chini unajua ya kuchuchumaa.
Nionyeshe
Kwani huwezi?
Nionyeshe hapo ndo nijifunze mambo.
Haya.
We mixa machula na tafuni ya milungi. Wochizwa dada Fatuma kauleta mnundu kwa Juma kaukamata kaumung'unya kaubinua kausukuma nye.
Maniga umepiga tena. Wa 77 Ox.
Alafu ndugu, nimekumbuka kitu.
Aha.
Hivi safari ya kwenda Dar inakaribia?
Ndiyo, kwani vipi umesahau?
Na Madam G kasema tunaondoka na huyu baba hapo tulikuwa naye.
Ndiyo, kwani kuna nini?
Hamna, lakini si huwa anaongea na simu na mtu wake wa huko Dar, sijui anaitwa Ndichi, sijui Kindichi.
Sikia, Madam G yule ni gari kubwa, lolote linabeba. Cha msingi kisikuumize kichwa. Yule mjini hujui kaongea naye nini au la kashampa nox, ndio maana akaenda na mtu mwingine.
Mimi nilikuwa naongelea tu asije akaenda huko kagonganisha magari, ila kama ana chumba cha kuwalelea haku hayatuhusu.
Ai, ndio hivyo shoga yangu.
Haya, sawa.
Mali, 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 umetufanya wafalme waofu, watumwa wa tamaa. Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga.
Dada, shikamoo.
Marahaba. Vipi, mbona umerudi mapema?
Sijisikii vizuri, ndio maana nimeamua nirudi mapema je kupumzika.
Pole. Kachukue dawa umeze afu upumzike. Sawa?
Okay.
Aya.
Mbona unapiga makelele? Unajua unanichanganya? Mbona sioni kitu?
Kuna maiti ililala hapo.
Misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha
Kuna nini?
Kulikuwa na maiti ililala pale.
majuto, tanda hadharani,
Maiti?
Ndio.
Malkia wa mali, malkia wa mali,
Ah, acha masiala yako. Acha ujinga. Au una wengi la usingizi wewe, sijui wengi la nini, si uko ulipotoka.
Kweli dada, naogopa, nimeiona imelala hapo.
Alafu acha masiala yako. Mimi na macho yangu haya mawili. Mbona sioni kitu? Twende.
malkia wa maumivu.
Batazari,
Yes, baby.
hapa ndio dunia yetu. Unaonaje mazingira?
Mazingira yako sawa, ni pazuri, panavutia, yaani nimepapenda.
Basi huu mjengo ndio nimepanga hapa. Ungejua ulivyoshtuka. Ah. Nikimaanisha nimepanga, sijakuleta uje kunisaidia kulipa kodi. Sawa eh? Hilo ni jukumu langu. Wewe kula maisha baba, kula maisha. Huu ndio mji.
Sawa, labda nikwambie kitu kimoja. Majukumu ulionipatia nitayatekeleza kwa 100% kwa sababu natambua ujio wangu au kuwepo hapa ni nini nachotakiwa kufanya. Sitokuangusha.
Kwa hiyo tuliza moyo wako, acha nipige kazi baba, acha nipige kazi. Sio shida zangu, mimi maisha magumu siwezi.
Malkia wa mali, chanzo cha majuto, hofu ya tanda hadharani, machozi moyoni. Malkia wa mali,
Umeona watu kuwepo nao hapa ndani, watakuja wengine pisi kali visu zaidi ya hawa. Baba, tuliza macho hayo, usije ukalikoroga ndonya.
Unajua hata walivyoingia tu uhisi kama kuna kitu kimebadilika.
Bwana cha kumjaza. Unajua binadamu ukimjaza naye anakuwa jaza ujazo. Kwa anaweza karibu. Okay, tenzetu kidogo ndani.
Tamaa ya mali imewaponza wengi. Dunia uwanja wa fujo, walimwengu ndio wachezaji. Kila mmoja anakimbilia bahati ya mkato,
Kuna kitu nataka kuniuliza halafu uongee, si ndio hivyo?
Yes daddy, I'm sorry. Humu ndani kuna mauzauza mengi yanaendelea. Mara tuone maiti, mara mtu aliye chumbani kwako. Haya yote yanaendelea, wewe unayafahamu?
Yote nayajua, tena nayafahamu vizuri sana. Mimi nilijua peke yangu ndo nayaona, kumbe na nyinyi tayari mmeshaanza kuyaona haya. Mwanangu, una baba mwenye nguvu, tena mwenye akili na ni jasiri pia. Yataisha.
Shogangu, mbona ni pazuri?
Ndio, ni pazuri sana, yani sana. Kama nyumba ile tu, mimi nilihisi tutakapokuja huku labda kutafanana na kule tulikotoka, lakini kwa staili hii tukienda hivi, sidhani kama kuna kurudi huko kijijini.
Ah, mimi kule sirudi.
Na hapo kwenye nataka tu nikaione hiyo bahari. Maanake ninavyoisikia bahari ya Dar nataka nikaione.
Mimi hapa ninachokiwaza, hao watu watakao kuja hapa, hao wateja, maana nawaza hela tu. Unajua Madam G alivyo superstar, yaani na mimi nataka niwe kama yeye, nijulikane kama yeye.
Sasa unadhani nini wakati Madam G kasema anakuja? Sasa mimi nasubiria waje. Oya wakija nitakavyojishaua. Oho. Sasa yote itakuwa ndogo. Oya acha.
Dadi, ufanye usolve hili tatizo, maana tunaogopa.
Lazima uogope kwa sababu dunia ndo unaianza. Mimi ambaye nilishaianza safari muda mrefu, haya ni ya kawaida sana. Unajua binadamu tuko wengi na kila mtu ana akili yake na tabia zake. Kwa hiyo usione unaishi hivi, nyumba mzuri, nalala sehemu nzuri, nasoma shule nzuri, eh? Kuna watu wanaweza wakatamani maisha yako. Kuna watu wanaweza wakaamua kuharibu maisha yako hayo ulionayo wewe. Kwa hiyo mtoto wangu, ili ondoa shaka, baba yako nalifanyia kazi mara moja litaisha.
Promise.
Na kuahidi.
Umechukua yote ukatuacha na majeraha.
Kuna lingine?
Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho.
Tumepewa siku hizi mbili. Siku ya tatu tunajitegemea sisi wenyewe. Na kazi yenyewe ilikuwa ngumu, wateja mpaka saizi hawajaja.
Ni kweli kipipi, alafu hakuna hata mtu mmoja ambaye nimemwona kang'aa hapa.
Habari zenu.
Salama, karibu.
Naitwa Mr. Kishingo. Naona kuna vinega tu ndani.
Mimi
Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho.
Mr. Kishingo akikuita, natakiwa uchangamke. Choka choka. Nyie basi kidogo. Unafaa kwa matumizi yangu ya leo. Haya, ongoza njia. Nimesema ongoza njia wewe. Haya. Anakimbia Mr. Kishingo. Yaani hivi vining'ina vyako nini hivi? Havinijui mimi ni nani? Unanikimbia. Kishingo akimiliki. Unamuzi Mr. Kishingo. Kishingo. Nimeshawahi kuvuka maji ya mgongo bila kulowa. Sisikii chochote. Naondoka. Ila nitarudi.
Tamaa ya mali imewaponza wengi. Dunia uwanja wa fujo, walimwengu ndio wachezaji. Kila mmoja anakimbilia bahati ya mkato, lakini wengi huishia kaburini kabla ya ndoto. Wanaotamani kulamba turufu mezani, lakini huishia kulamba kalasa gizani. Wanatembea kibabe, vifua mbele hadharani, kumbe rohoni ni mizoga inayonuka kisirisiri. Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa